Kwamba mawazo au matakwa yaliyo wengi yanakuwa hayawezi kusikilizwa kwa kipindi hicho. Kwamba cha kwanza ni masikitiko yetu makubwa sana ambayo tunaomba baraza la wadhamini muyabebe, kwamba hatujui kwamba jeshi la polisi lina ugomvi na Yanga ama wenye dhamana kwenye maeneo ya mpira wana ugomvi na Yanga, hatujajua. Lakini sisi ni wavumilivu kwa sababu jengo hili linatuelekeza kwamba Yanga ndo waasisi wa kila kitu kwenye taifa hili. Na hatupendi iwe jeshi la polisi ama taasisi nyingine yoyote ikatuchonganisha wana Yanga na serikali yetu. Kwamba ambacho tunaomba, kwamba tunaomba kwa unyenyekevu kwamba isije tukaingia kwenye historia kwamba Yanga ndo klabu ya kwanza kukinzana na serikali kwenye maeneo 1 2 3. Hatupendi tufikie huko na hatutarajii kufikia huko, ila tunawaomba kwa sababu sisi tuna macho, tuna masikio na tunaona kinachotokea upande wa pili uwaga kinakwenda kusimamiwa na jeshi la polisi, wizara husika. Sisi wote mashahidi, tumeona michakato yote iliyopitia upande wa pili ilivyokuwa inapata baraka ya 100% kutokea kwenye serikali kuu. Lakini kwenye jambo la Yanga kwamba kuna ucheleweshwaji, kuna jitihada za makusudi ambazo zinafanywa na baadhi ambao wengine wanatoka kwetu ili kukwamisha kile ambacho wana Yanga tunakwenda kutaraji kwenda kukifanya. Lakini tunamshukuru kwa sababu Mungu ni wetu sote. Yanga tuko juu, wao wako chini. Baraza la wadhamini, kuna sitofahamu nyingi sana kwenye taasisi yetu, lakini sitofahamu hizi zinakuja kwa sababu miongoni mwetu ama taasisi nje ya Yanga zinashindwa kuilinda, kuitafsiri na kuisimamia katiba yetu. Sitofahamu kubwa inakuja ni ombo hii ya uchaguzi ambao tulikutana hapa viongozi wa matawi na hatutochoka kurejea kuongea kwamba uchaguzi ni haki yetu. Wanayanga wote tunaotaka uchaguzi na tunaomba tarehe 13 tukashiriki uchaguzi. Lakini baraza la wadhamini, kamati ya utendaji, tunarejea tena kama viongozi wa matawi, tutaomba na tunaomba uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa katiba yetu ya 2010, usimamiwe na kamati yetu ya uchaguzi kwa 100%, fomu zitolewe kwenye klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africa. Kinyume na hapo, mkawaambia wenye mamlaka kwamba wanachama wa Yanga hawatokuwa tayari na hatutokuwa tayari kushiriki zoezi lolote la kichaguzi nje ya taasisi yetu ya Young Africans Sports Club. Lakini kingine, nirudi kwetu viongozi wa matawi kwamba sisi ndio wenye wanachama na tumefanya maazimio mengi sana huko nyuma ambayo yamepelekea baadhi ya mwenyekiti wetu wa matawi, katibu wetu wa matawi wamechukuliwa hatua na kamati ya maadili ya TFF. Siwashauri waende wakaombe tafsiri ya kisheria mahakamani kama Wambura, lakini lazima tujiulize kwa nini TFF wanaingilia mambo yetu ya ndani? Kuna faida gani kwenye huu uchaguzi ambao wao TFF wanapata? Lakini majibu ya maswali haya, hiki ni kikao cha matawi. Ningeomba tuwe na azimio kuelekea kwenye mkutano mkuu wa dharura. Tutaiomba kamati ya utendaji kupitia kaimu katibu mkuu akiwepo, tupeleke sisi viongozi wa matawi, kwa sababu chokochoko zote hizi hazifanywi na mtu nje ya Yanga, zinafanywa na watu ndani ya Yanga ambao tunawajua kwa majina, matawi wanayotoka, kwamba lazima tuwe na maadhimio na lazima tuwe na kauli dhidi yao. Mathalan, tusiwe wanafiki. Leo hii kamati ya utendaji tuliwachagua hapa wamekuja watatu, mmoja hatumuoni. Unajua kwa nini aje? Anajua ubaya alioifanyia taasisi hii, na kwamba sisi kama viongozi wa matawi tuiombe baraza la wadhamini kwamba tunaomba dada Siza hapo ametangaza kwa maana ya kwamba Wanaokwenda kuchea kwenye vikao vyote vinahusiana na taasisi ya Yanga kabla hatujakwenda kwenye maazimio mengine, sio? Ni Bwana Lukumai, makamu wake Siza, mjumbe wao Hussein Nyika na kina Mark Anthony, sio? Kwamba ningeomba tu kwa nia njema ili tusiendelee kuchafuka, ni kwamba lazima tuwe na azimio dhidi ya mjumbe wetu Thobias Lingalangala. Sisi ndio tulompigia kula. Hakuenda kuomba kula TFF. Alikuja kuomba kula kwa wanachama. Na sisi viongozi wa matawi tulimuongoza kwenye matawi yetu ili aje kuipigania klabu yetu, kuisimamia klabu yetu. Lakini nachelea kusema kwamba ameshindwa kuilinda, kuisimamia na kuitafsiri katiba yetu. Kwa sababu alichokifanya ingekuwa kwenye tawala za kikomunisti alikuwa anapigwa bunduki hadharani. Kwa sababu Lingalangala amekuwa ni msaliti kwa Yanga. Amekuwa msaliti kwa wanayanga. Sio? Hiki ni kikao kidogo sana, tunapeana intro, lakini ni lazima hoja hii ipelekwe kwenye mkutano mkuu wa dharura ili tukamjadili, tukamchukulie hatua kutokana na makosa aliyoyafanya kwa mujibu wa katiba yetu. Rai yangu ya mwisho kwenu wanachama ni kwamba vita hii sio ndogo, kwa sababu wapo wanayanga ndani ya federation ndio wanaongoza ya mapambano ya kwamba sisi tusifike kwenye safari yetu, lakini naamini muda utaongea. Kwenye mkutano wa dharura tuna mamlaka ya kuwataja madhalimu wote ndani ya taasisi yetu ili tuwachukulie hatua. Kwa hiyo la mwisho, kama viongozi wa matawi, tuna mechi Mbeya, sio? Naamini tukaendelee kuwa wamoja ili tukawasapoti viongozi wetu wa kamati ya utendaji, tukarudi na pointi tatu muhimu. Baada ya hapa tuje sasa tuichukulie serikali mkono wa ligi, kwa sababu tutakuwa tunaongoza ligi. Lakini tunaomba kaimu mwenyekiti, tunaomba baraza la wadhamini, ingempendeza Mungu zaidi mkutano wetu wa dharura ungekuwa tarehe 8 ya wiki ijayo, ili tukamalize Iongwe na Yanga ikarudi kwenye njia yake. Kwa haya machache, nawaomba wanachama wenzangu tukawasaidie viongozi wetu, tukalisaidie viongozi wa baraza la wadhamini. Hawa tunawasaidia si kwa maslahi ya familia zao, tunawasaidia kwa maslahi ya taasisi hii. Na nyinyi wote hapa ni mashahidi. Kolamu ya viongozi wetu ndio hawa, lakini ndio wanaongoza ligi, sio? Hatufanyi usajili, ndio wanapokea wachezaji usiku wa manane. Yanga itasajili, Yanga itaendelea kushinda na Yanga itarudi kwenye njia yake. Wanaolitaka wao kwa kudura za Mwenyezi Mungu halitokuwa.